Leo tunaanza mjini Nigeria. Hapa kuna huyu mchizi. Huyu mchizi anaitwa Felix. Alikuwa huko chuo Oxford Marekani. Basi leo wazazi wana furaha, mtoto amesha gradu bwana. Si unajua tena mambo ya chuo cha Oxford bwana. Haya, mida usiku mshikaji akawa anapiga misosi anamwambia ujue yani nimemiss sana chakula cha huku Nigeria. Chakula cha Afrika ni kizuri. Pia naye mama akasema ndio chakula kizuri. Mzee naye akasema ndio. Sasa wakati wanapiga story hapa kuna mambo ambayo yalikuwa yakiendelea hapa. Wao wana furaha, lakini kuna huyu jamaa anaitwa Osaze, naye ni mtoto wa huyu mzee. Sasa mzee akamfokea kishenzi na akamuita Blessing aje amtoe mara moja huyu jamaa hapa. Blessing anakuja na anamtoa mshikaji hapa. Lakini naye jamaa anasema wewe jamaa usitoke tu hapa. Mbona umekuwa mjinga mjinga? Mzee akazila msosi na akaamua kutimka zake mzee baba. Unaambiwa huyu jamaa anatengwa kwa sababu ni ana ugonjwa wa usonji. Bwana, ugonjwa huu sijui kama tunaujua, basi ni ugonjwa fulani hivi ambao unakuwa kama una akili. Sasa mshikaji akawa anajisemesha hapa mara miezi 9 ngapi, Blessing anamcheke tu. Upande wa pili huku sasa mzee akawa amemind ile tukio la mchana. Wewe unajua kabisa yule pale mtoto wangu yani ana akili, ni kichaa, hata kama kichaa lakini mzee so ni mtoto wako ndio unafikiri sasa anakuja kuniaibisha na mtoto wangu ndo amekuja kutoka Marekani huko. Si unajua tena amesoma. Haya, tunaletwa upande wa pili huku tunakutana na mashosti wawili. Hapa kuna bidada anaitwa Ijoze pamoja na huu dada anaitwa Oliver. Sasa Ijoze anakuja kumpa mchongo kwamba oya, ujue kuna tajiri mmoja Nigeria hapa anatafuta mfanyakazi. Kwa sababu wewe umekosa kazi, inatakiwa uende ukatafute huko kazi. Pia dada huyo akasema ndio, nitaenda kutafuta. Lakini huyu dada anapendaga sana kucheza hilo game ambalo amelishika hapo la kupanga panga hizo rangi. Basi sawa, akakubaliana kwamba mimi nitakupa kazi uende uka-apply huko. Bidada akakubali, akasema nikipata kazi nita enjoy. Tunaletwa huku nyumbani kwa kina Osaze. Sasa Blessing anakuja kumwamsha hapo, oya chakula tayari mshikaji wangu, vipi oya unaandika nini? Basi akana mchokoza pale Osaze. Lakini Osaze anachukia sana hiki kitendo. Bidada amechoka kishenzi, anakuja huku kwa mlinzi, anambia wewe mlinzi vipi? Unaweza ukanisaidia kwenda jikoni kuosha vyombo? Mlinzi akasema wewe sio mipango yangu wala sio michongo yangu. Mimi ni kazi kulinda. Sija kuosha hapa vyombo afu nanuka wewe. Bidada akasema nanuka wapi? Itakuwa ni Osaze. Unajua Osaze haogagi, Osaze anajinyea. Ndio maana unanuka wewe mshenzi, ni nani ananuka? Kabidi tu amkimbie. Tunaletwa asubuhi mapema hii, mama akawa anapiga simu kwamba kuna mfanyakazi inatakiwa aje hapa. Basi mzee akasema una uhakika? Huyo mfanyakazi atakuja lini? Asipokuja mtoto wako nitampeleka kijijini, sawa? Kisha mzee akawa anajichenga hapo, anamaanisha Osaze ataenda huko kijijini. Leo kuna ugeni hapa, alikuwa ni Oliver amekuja kufanya interview hapa. Lakini wakati anaingia humu ndani alimuona mshikaji Osaze, basi akawa amepita hapa mpaka ndani. Huyu ndio Mrs. Oliver. Ah, kaa hapo, uji wako nimeupata, ndio mimi hapa, ninaweza kulea kila kitu, niko vizuri. Basi mama akamwambia sawa, mimi naitwa Idohansa. Ah, sawa, nashukuru. Basi mama akamaliza kujitambulisha hapo, akamuuliza maswali kadhaa kama anauelewa hii kazi. Bidada akasema yani mimi hii kazi yangu naipenda vibaya mno. Lakini mama akasema huyu mtu ana miaka 25, ni mlemavu wa akili, yani anaumwa usonji, yani anaumwa usonji. Bidada akasema hey, kama mtu mzima siwezi, mimi nimezoea kulea watoto wadogo. Mimi nikajua labda mnaniajiri kwa ajili ya kulea watoto wadogo. Akawa anakimbia. Wakati anakimbia akatupia jicho kule dirishani, anamuona mshikaji Osaze. Sasa bidada akajiuliza akasema da, hivi namnyanyapaa binadamu mwenzangu? Akageuka. Mlinzi akasema huyu ana kichani, ni mbona anageuka tena? Haya, mlango unagongwa, mama anaenda kufungua mlango, ni yule dada aliyekataa kazi. Mwisho wa siku bidada Oliver akasema niko tayari kuifanya hiyo kazi. Ah, uko tayari kuifanya kazi? Ndio, mimi niko tayari. Basi Blessing akaitwa akamuoneshe sehemu ya kufanya kazi. Sasa huku Blessing anahangaika, anamwambia umeona, huyu ndiye ambaye wewe utakuwa unamwangalia, unamfulia kila kitu, unamtawaza akienda chooni. Alafu nikwambie ni mjinga huyu jamaa huyu, usione kama ulimwili hilo. Yaani kila kitu wewe utakifanya tu yani, maana anajinyea, kila kitu anafanya yeye mwenyewe hapa. Yaani mimi nimechoka, hata kula chakula chenyewe anashindwa kula mpaka mlishe. Bidada kachoka, yani amepewa hayo maneno kibao. Oya, nongwa sana mzee baba. Tuandike kupitia comment. Hii filamu naitazama ukiwa wapi? Basi leo anarudi zake nyumbani, rafiki yake anamuuliza, kwa hiyo unataka kuniambia umepata kazi lakini ni mtu mzima? Mbona sisi tulijua ni mtoto mdogo ndio tunaenda kumtunza huko. Sasa inakuwaje mtu mzima namtunza? Akamwambia mtu mzima mwenyewe anaumwa ugonjwa wa akili, kwa hiyo hana akili kabisa. Yaani amechanganyikiwa. Kwa hiyo lakini ni kazi, ni kazi. Inabidi niende nika search huko Google. Basi kama ameingia kwenye program moja ya Google aka search jinsi ya kuwakea watu ambao wana upungufu wa akili, akaingia kwenye hiyo behavior hiyo kampuni ya Ya akili. Haya bwana, sasa nyumbani huku tunaletwa Blessing kama kawaida yake. Bidada ndo siku yake ya kwanza kuanza hii kazi, anashangaa jinsi ambavyo Blessing anamfanyia huyu mwanaume. Akaja kumkataza, wewe sikiliza, Yesu ameshajifunza. Amejifunza akasema wao watu inatakiwa wachukuliwe uangalifu. Nichukue uangalifu wapi? Kama unataka hiyo ni kazi yako bwana. Sikiliza, usinichanganye akili. Endelea mwenyewe bwana. Hii kazi mimi nakuachia mwenyewe, mimi sitaki kabisa, naondoka. Bidada akawa anamwambia mshikaji tulia basi, akawa ameweza kumtuliza na akawa anaandika pale kwa sababu ameshajifunza nini jinsi ya kumchukulia uangalifu mtu kama huyu. Anaenda kumsaidia mshikaji, akafunga mlango. Bidada akamwambia wewe samani. Basi mwamba akawa ametupia kwenye kale ka game kale, akawa ameangalia kinoma noma mpaka bidada akabaki anashangaa. Haya, mida ya leo bidada usiku inabidi ampe msosi kisha arudi zake. Mwamba anachukua kijiko kimoja anaenda kulia dirishani hivyo hivyo mpaka chakula kinaisha. Bidada anaishia kutabasamu tu na kumcheka mshikaji. Sasa huu mwamba ni kwamba ni akili hana kabisa yani. Oya. Baada ya muda kidogo kupita, bidada amesepa zake. Sasa anakuja mdogo wake huyu, anakuja na picha hapa. Hapa kuna Felix pamoja na mshikaji. Sasa leo mshikaji akawa anaangalia nje, bidada akajiuliza akasema, huyu labda anatamani kufanyeje? Anatamani kutoka nje. Da, sasa akamwambia oya, vipi? Unataka kutoka nje? Basi bidada akamchukua mpaka nje huku. Sasa kufika huku nje, bahati mbaya huyu mama. Sasa huyu mama akawa anaongea na simu. Huyu wewe unamleteje mchizi kama huyu? Bidada akasema alikuwa anatamani kutoka nje, ndio hivyo mimi nikawa nimemleta. Huyu unamleteje mpuuzi kama huyu? Hebu sikiliza, hizo akili zako hazikutoshi. Nikwambia huyu mimi sitaki umlete hapa. Yaani nikwambia sitaki kabisa umlete. Blessing na yeye anasema, jamani, mimi nimwambia madam, wewe nitakufukuza kazi kwa sababu nilikupa kazi ya kumpa maelekezo mfanyakazi mpya. Haya, mchukueni huyu muingize ndani. Basi mshikaji anachukuliwa na anapelekwa huko ndani. Sasa Blessing anasema, wewe sio nilikuonya, mimi nilikuonya, nilikuambia yani tabia za kumtoa huyu kutakuja kukorofishana na bosi wako. Lakini anasema kwa nini hawamtoe? Oya, sio sababu zangu hizo. Wewe cha kufanya huyu jamaa akae humu ndani, atoki nje hata siku moja, shauri yako. Oya, analetwa huko nyumbani, bidada anamsimulia shosti wake, anamwambia ndio hivyo mshikaji wangu. Yaani wamemfungia kama mtu fulani, kama ng'ombe, yani sijui kama nini. Yaani imekuwa ni noma ni. Basi bidada inaletwa asubuhi, basi bidada anakuja kwa mshikaji hapa. Sasa bidada amemaliza kila kitu, anataka kuondoka. Mwamba akawa anapiga kelele hapa. Ah, yeah, mimi sitaki, sitaki, sitaki. Bidada inabidi aende kuomba msaada mara moja. Mama, mama, mama. Sasa mama anauliza nini? Ah, sijui kule Osaze anafanyaje? Apiga kelele. Sasa hiyo sio kazi yangu, hiyo ni kazi yako wewe. Basi bidada anarudi kuja kumtuliza hapa. Sasa akawa anaendelea kumtuliza hapa. Sasa akiwa anamtuliza hapa bwana, mwamba akawa amewekewa mziki hapo. Sasa mwamba yani akawa ametulia. Tunaletwa siku nyingine tena hii hapa. Sasa huwezi amini. Sasa upande wa nje huku mshikaji amjali hata kaka yake, kaka yake anaumwa, yeye anaondoka zake. Sasa mshikaji akawa anapishana kuna muda mwingine na huyu dada msalimii kabisa. Basi leo dada ameweza kutimba kazini kwake bwana. Alivyofika hapa akawa anamwambia, leo nimekuletea zawadi, vipi utaipokea? Lakini mshikaji tambua hana ufahamu. Basi bidada akachukua ile game lake akawa anacheza pale na huku akimsemesha kwamba oya, wewe unapendeleaga nini alafu unakuwa huru, unapenda rangi gani labda au mchezo gani? Maana wewe ueleweki. Basi huo mchezo bidada anaupendaga, tangia ameanza kuucheza hajaipangaga hizo rangi zikawa ziko sehemu moja, akawa ameweka pale. Lakini mshikaji akawa ameangalia ule mchezo. Basi sasa baada ya muda kidogo kupita, Oliver anakuja zake mitaa hii hapa, anashangaa mchezo wake tayari umepangwa. Anajiuliza atakuwa nani huyu? Anageuka labda kuuliza, oya Osaze, kuna mtu alikuja kupanga hili game hili? Basi Osaze anasema hakuna aliyekuja kupanga. Bidada anabaki anashangaa, Osaze umefanyaje fanyaje hapa? Umepigaje pigaje hapa Mwaisa? Anakuja kumuuliza hapa, lakini mshikaji hamjibu kitu chochote kile. Analetwa huku nyumbani na analeta game limepangika. Mshikaji wake anasema sasa ni Osaze ameweza kufanya hivi? Bidada anasema nimegundua kwamba Osaze ni genius. Yaani Osaze yuko vizuri. Bidada anasema jamani, da, I say, yani sitaki kuamini kabisa kwamba Osaze huyo unayesema ni kichaa kwamba amepanga hii. Bidada hakutaka kuamini. Tunaletwa huku kazini, bidada kama kawaida akawa anamsemesha Osaze, oya Osaze, sikiliza, mimi nataka nijue ulipangeje siku ya jana lile game, nataka upange na leo. Basi Osaze akawa ameplayiwa video moja hivi ya nje huko. Osaze hajaipitaga hii mitaa, lakini Akawa anaisema hii mitaa kwamba hii mitaa da, yani kutoka na hapa kuna umbali fulani hivi kama mita 2 hivi. Sasa Osaze akawa na akili kuzidia ni kompyuta. Basi leo akawa ametoka out bwana. Sasa wametoka zao out hapa. Ehe, sasa bidada akasema kuna rafiki yangu ametoka Marekani amemaliza chuo. Leo anaweza akaja. Kumbe ni yule mshikaji mdogo wa Osaze. Basi bidada alivyomuona tu mdogo wa Osaze akamwambia, wewe wewe. Yaani wewe ndio unamtesa kakako. Akasema mimi nitamtesaje kaka? Mimi sina kaka bwana. Wewe una kaka ni kichaa bwana. Mimi si ndo naye mlea. Jamaa ikabidi aondoke zake maana amejibiwa vibaya. Sasa huyu mwenzake akawa anasema amejibu vibaya. Bidada akasema mimi sijali kwa hilo. Haya, leo huku nyumbani bidada anamuuliza vipi wewe mbona umeweza kumkataa blaza wako kule? Kwa nini umemkataa? Mwamba akasema kwa hiyo kwani anakuhusu. Alafu bidada akamuuliza humu mmeingia kufanya nini? Akamwambia humu ni nyumbani kwetu na humu ni chumba cha kakaangu. Mimi nimekuja kumuona kakaangu. Baada ya muda kidogo bidada anaingia humu ndani, anakuja kushangaa zile picha mbili. Ina maana hapo kuna Osaze na Felix. Anatambua kwamba kumbe wale ni ndugu bwana. Basi akaendelea kumkea hapo. Si unajua tena kaiweka ile picha pembeni pale na mambo mengine akawa anaendelea hapa. Hii ni kazi yake na yeye ndio mfanyakazi wa Osaze. Haya, leo Osaze akawa ametulia zake anasoma zake. Sasa bidada akawa anaongea na simu hapo. Bidada kwa bahati mbaya anaulizwa kwamba leo ni siku gani? Mshikaji akawa akajibu kwamba leo ni tarehe 24 Septemba. Oya. Bidada anashtuka. He, huyu amejuaje? Anamfuata anamuuliza, wewe Osaze, umejuaje kama leo ni tarehe 24? Umejuaje? Niambie. Osaze unaongea Osaze. Bidada akatambua kwamba kumbe huyu mshikaji ni genius. Basi mwamba tena kajibu hapa ni 19 mwaka 2026 Oktoba. Ndio siku ambayo itakuwa ni siku ya kupatwa kwa mwezi na itakuwa siku ya Jumatatu. Huyu mshikaji anajua vibaya mno. Oya, unaambiwa kwamba mshikaji ni ana akili mpaka akili zimepitiliza. Haya, leo hii familia inamsifia mshikaji kwa kumaliza chuo huko, wanampongeza nini. Mzee akasema tugonge chazi. Ah, isee mwanangu wewe ni kichwa. Sio kama huu mbumbumbu mwenzako ambaye yuko huku ndani. Lakini kumbuka huyu mshikaji anafanyiwaga kazi. Sasa leo hii bidada anakuja kuambia kwamba oya, mtoto wenu ni kwamba sasa hivi Mungu amembariki ni genius. Hey, mzee akasema wewe mtoto gani genius? Wewe una kichani ni wewe. Wewe mimi nakuonya siku nyingine usije ukanipa habari za Osaze kwamba ni genius. Mzee akaweka kinywaji akaamua kuondoka zake. Oya, unaambiwa kwamba anamdharau sana Osaze. Basi mwamba naye akasema oya, mimi ndo genius simu na mimi ndo wazee wananikubali. Endelea kumpa sifa huyo Osaze wako. Huyo Osaze wako hana kitu kwa wazazi wangu. Mimi ndo nina kitu bwana. Sasa anakuja kumpa story rafiki yake kwamba ndio hivyo, mimi nimejaribu kuambia kwamba Osaze ana akili lakini wanamkataa. Huyu akasema endelea kuwasisitiza labda atakuja kukubali. Ah, siku ya leo kumbe kaka mshikaji kanafanya kazi za kampuni ni Osaze waga anafanya. Sasa leo kakafumwa. Sasa kaka analalamika akasema mimi najaribu kumfundisha tu pale Osaze. Si unajua niamini mimi Oliver. Mimi ndio genius. Wewe genius wapi? Kila kitu nimegundua kwamba anakifanya hapa ni Osaze. Na wewe nini Blessing? Blessing akasema wewe Blessing acha kuingilia mambo yasiyokuhusu. Basi tunaambiwa kwamba mshikaji leo dili lake limebumba. Yaani mshikaji anafanyishwaga kazi na aka kajamaa kameenda chuo lakini akajui chochote kile. Yaani mtaani ni zero tu. Haya, leo siku imepita, bidada ikabidi aje na kaka game. Mshikaji akaanza kupanga. Sasa mshikaji anapanga faster, yani yuko faster vibaya mno. Akamaliza hapa akamwambia mimi tayari, akaendelea kusoma zake physics hapo. Mshikaji ana akili mpaka zimepitiliza. Haya, bidada siku zikipita, sasa leo mshikaji akambusu. Bidada akajiuliza, wewe unanibusu mimi wewe kichaa? Kichaa gani anataka mapenzi jamani? Kichaa gani huyu? Mwamba akatamani kumbusu ila bidada akalikataa ile busu kwa mara ya pili. Mara anatambua kwamba huyu mshikaji ni kichaa. Anakuja hapa anamsimulia rafiki yake na anarudi zake kulala. Anamwambia sikiliza, alinikisi. Hi wewe, huyu kichaa huyu alikukisi. Alikukisije? Ndio hivyo alinipiga kisi akataka niongeze nikamkatalia. Wewe ungempa tu bwana. Kumbarikia kichaa siku moja unaogopa. Haya, mzigo unatuleta leo huku. Bidada anakuja kumwamsha Osaze, lakini leo Osaze anaumwa malaria vibaya mno. Bidada anagundua Osaze anaumwa vibaya mno. Anaamua kunyanyua simu na kumpigia mama yake na Osaze. Sasa huwezi kuamini wewe, mama yake na Osaze wako road huko. Mama yake Osaze anaongea na simu. Hey, wewe vipi? Anaumwa, umepeleka hospitalini? Nani amekwambia umpeleke Osaze hospitalini? Mzee ana mind. Kwa nini au anampeleka Osaze kule hospitalini? Anakuja kumwambia sasa nyie mnaenda kula bata niwasubirie huku niache kumpeleka Osaze hospitalini ili yani kumchukulia uangalifu wake eti niwasubiri mje nyie. Angekufa ingekuwaje? Mama akasema wewe hata akifa hana hasara. Huyu ni mtoto wako wewe mama. Umemuweka miezi 9. Basi mama akaona Isiwe kesi, mimi ndo nimekuajiri bwana, alafu nabishana na mimi. Kwa taarifa nzuri nikwambie tu asante kwa kumtunza mtoto wangu. Leo nimekuja na bahasha hii. Haya ni maokoto, kamata sawa. Haya maokoto yataenda kufanya wewe uendelee kuishi vizuri. Akaamua kumfukuza huyo mtoto wa kike. Sasa huyu jamaa akili zimemrejea, akasema mama, inawezekanaje unamfukuza eti mwanamke anayemsaidia kakaangu? Haya, mida usiku leo tunaletwa makelele kibao chumbani kwa Osaze. Wanakuja huku kwa Osaze, Osaze hatulii, wazee wanashindwa kabisa kulala. Bidada anaitwa hapa. Sasa leo hii kana ka Blessing kapo kanamfokea Osaze. Mama anakafuma akaambia wewe toka hapa kwa mwanangu. Mama, mimi nilikuwa nampiga kama wewe ulivyokuwa unampiga, wewe mpumbavu, toka kwangu. Sikutaki. Dada wa kazi akafukuzwa. Sasa mzee leo anaingia kwa Osaze, anakutana na matilio ambayo Osaze uaga anafanya kale kijana anayaleta hapa. Anamwambia wewe sikiliza. Wewe si ndio unasemaga unafanya kila kitu? Mbona nimekuta Osaze ndo anayefanya kila kitu? Hey, mzee, ni kweli mzee. Nitamani kuambia lakini msingeniamini kwamba Osaze ana akili. Osaze ndo kila kitu. Osaze ndo, yani baba ndo kila kitu. Baba anakuja kupata taarifa kwamba aka pamoja na kwamba kameenda Oxford huko chuo cha Marekani, hakaelewi chochote. Ikabidi wakae chini hapa wazungumze na Osaze. Osaze akajibu akasema ndio, mimi kwa mnanichukulia ni kichaa, lakini mimi ni kwamba akili zimenizidi. Mzee akasema da mwanangu, naomba nisamee tu. Yaani wewe ni mwanangu nakupenda. Basi ikabidi wamuombe msamaha kwa pamoja. Na jamaa akamwomba blaza yake msamaha. Basi mzee akaahidi kwamba atahakikisha anamweka vizuri Osaze na kampuni yeye ndo atakuwa anaiendesha kwa sasa. Huyu mdogo mtu ambaye amempeleka huko chuo na hamna kitu, basi inabidi tena arudi chuo kusoma miaka 5 tena mingine. Da, huyu mzee ni noma. Anamwambia Osaze, kuanzia leo nimeukabidhi mali zangu zote na kila kitu, wewe ndio utakayekiendesha kwenye kampuni. Maskini ya Mungu. Unaambiwa usimdharau mtu usiyemjua. Oya, mama naye pia anamwambia mwanangu, na mimi pia nakuomba msamaha, nilikuwa nakunyanyapaa. Oya, tunaletwa siku ya leo ni siku ya happy birthday ya Osaze. Ndugu, marafiki, jamaa wakaweza kualikwa hapa, wanaimba tu happy birthday to you, happy birthday. Lakini Osaze ana raha kabisa kwa sababu kuna bidada yule Oliver amemkosa. Basi hapa anauliza Oliver yuko wapi? Mama akasema Oliver atakuja tu, atakuja sio muda. Mwamba akasema hapana, siwezi kusherehekea happy birthday yangu bila Oliver. Kweli Oliver ndo nani mwanangu? Akasema Oliver ni mtu nayempenda baba. Ah jamani, kwa hiyo nataka kuniletea wajukuu. Basi mzee akafurahi sana, akampa ruksa kwenda kumuona huyo mwanamke mzuri. Akamwambia sawa, kama ni mwanamke mzuri kwako, nataka umuoe. Afu sikiliza mwanangu, oya, hebu twende nikupeleke. Kuna sema nataka nikupeleke, twende. Basi unaambiwa kwamba baada ya Osaze kukata keki hapa, kumaliza akampigia vigelegele na mshikaji hapa ambaye ni mdogo wake Felix akamwahidi kwenda kumpeleka sehemu nzuri baada ya kutoka hapa. Akasema sikiliza, hebu twende. Sasa alikompeleka ni huko, akamwambia fumba macho, fumba macho. Oya, alikuwa kumbe ni Oliver bwana. Mshikaji akawa amefumbwa macho hapo. Sasa akamwambia tazama mbele. Ili kutazama mbele hii anashangaa kumuona Oliver. Oliver. Oya, mshikaji akashtuka, jamani kipenzi, jamani my dear, akakimbia kwenda kumuoa. Kwa sasa Osaze akili zake ziko sawa kabisa. Osaze analia kishenzi yani. Yani amemkumbuka huyu mwanamke vibaya mno. Na mwanamke akasema ndio hivyo, happy birthday njema kwako. Hongera Osaze kwa kuzaliwa. Osaze analia tu yani machozi ya furaha. Mwisho wa siku kumbato nene linapita na mdogo wake Felix kwa sasa namkubali sana kaka yake, na kisha Oliver anamwambia kwamba hey, njoo tumkumbatie. Wanakumbatiana. Oya, drop comment yako hapo chini. Dondosha huu mzigo umeonaje? Telestori wako mimi naitwa DJ Panado, Zera kutuliza maumivu. In case mwanetu kama bado huja subscribe hii channel, subscribe ili kuwa kwanza kupata recap zetu pindi tu tunapoachia. Oya, nikwambie tu bye bye. Dondosha comment yako hapo na tutazama ukiwa wapi. Tukutane kwenye comment hapo. Umeonaje mzigo huu na umejifunza nini? Cha.